Tangu jana. Leo hii tumekuja, tumepitia Ekitale, lakini tukasema kwamba kwa sababu watu wetu Wanasianda wametungojea tangu asubuhi hii, tukasema viongozi wageni wetu lazima wafike hapa, na sisi tunawashukuru sana. Katika hii msafara tuko na Mheshimiwa Zakaria Barasa. Meona Zakaria Barasa, mwaniaji wa kiti cha ugavana Bungoma, si ndio? Tuko na Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Mmemwona Eugene? DAP-K party leader, si ndio? Kwa hii msafara tuko na Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, party leader wa Wiper Democratic Movement, si ndio? Kalonzo yuko wapi? Ndio yule Stephen Kalonzo Musyoka, the 10th Vice President of the Republic of Kenya. Mumemwona Kalonzo? Mmemwona Kalonzo? Mgeni mwingine ambaye tuko naye hapa anaitwa JB Muturi, former Speaker of the National Assembly, Attorney General of the Republic of Kenya. Mmemwona JB? Mmemwona JB? Yeye ni wa Democratic Party. Alafu pia tuko na Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua. Mumemwona Rigathi Gachagua? Harambee! Harambee! Mumemwona Rigathi? Wageni wanatosha, watoshi? Hapa kuna rais, hakuna rais? Kuna rais, hakuna rais? Sasa mimi nitasema neno moja tu, alafu nimkaribishe Mheshimiwa Eugene, si ndio? Lakini kabla niseme neno moja, Zakaria Barasa amekuwa ground, anaweza kuwasalimia? Zakaria wasalimie. Wapi mic hapo?
Vandu ve Nasianda mulembe. Mulembe lundi. Mulio. Mwesi muru mwame Nasianda. Namwe mwamisyekhe Bukanda. Muli ba Nasianda. Mweche khubona viongozi. Nenya mwimene nabo. Wachenje Bungoma. Wachenje Kenya. Kitu la mwisho, sababu ya muda ni usiku, mimi nataka kuwashukuru watu ya Nasianda kabisa. Mumevunja rekodi katika kaunti ya Bungoma kufanya mkutano ya usiku. Lakini mumefanya huu mkutano sababu mnapenda viongozi, si ndio? Na viongozi wameniambia hawatawaangusha nyinyi. Watasimama pamoja. Waweze kusukuma Kasongo aende nyumba. Harambee! Nataka nisikie one time. Harambee! Kasongo aende asiende? Weta aende asiende? Lusaka aende asiende? Asanteni kwa vile, kwa sababu ya muda sitaweza kumaliza wakati yenu. Eugene.
Haya, haya, tutulie, tutulie. Vijana, tuliane, tunataka msikie maneno leo. Tusipige tu kelele ama namna gani? Harambee! Hawa wageni wetu wamekuja magharibi kwa sababu wameambiwa kwamba magharibi ndio itapatia Kasongo hatamu ya pili. Hiyo ni ukweli ama ni uongo? Ukweli ama ni uongo? Harambee! Nyinyi hamtatuaibisha kwa sababu wameona na kudhihirisha kwamba sisi tunaungana na jamii zingine katika taifa la Kenya Kupeleka Kasongo nyumbani, si ndio? Tuko pamoja watu wetu. Viongozi wetu wa Bungoma, vijana sikizeni. Viongozi wetu wa Bungoma wote isipokuwa wawili, wakati wa Kenya wameamua kwamba mabadiliko lazima ikuje 2027, hao wengine wote wametupatia aibu, maana hao ndio wanatembea na Kasongo, si ndio? Tumesema wakati tunapeleka Kasongo nyumbani, wote lazima wafanye nini? Lazima wafanye nini? Watu wangu, mujue kitu kimoja, wanatudanganya ya kwamba huwezi kuondoa rais kwa mamlaka. Ati rais hawezi fanya miaka 5 na aende nyumbani. Mimi nawahakikishia kwamba vile tunajitokeza hivi, ndio Wakenya wengine pia wanajitokeza, na tukipiga kura sio kuongea peke yake. Kasongo hataiba kura, Kasongo ataenda wapi? Kasongo ataenda nyumbani. Sisi kama Wakenya, we cannot afford another 5 years of this administration. Mambo yamekuwa magumu, si magumu? Ushuru umepanda, sio? Rais kazi yake ni kwenda safari, kwenda safari, kwenda safari. Tumesema tutapatia nafasi aende apumzike, aende hiyo masafari yake, si ndio? Tuko pamoja watu wetu? Tuko pamoja watu wetu? Nataka tupige tawe alafu tumkaribishe Eugene, si ndio? Panda hapa juu bwana. Piga, najua waoni, nataka wasikie sauti ama namna gani? Wasikie sauti mpaka State House kwamba Nasianda Bungoma imeongea ama namna gani? Haya, funga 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 funga. Wacha tufunge watu wetu, funga funga bwana, funga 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 funga. Funga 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 funga. Haya, twende twende. Umaskini! Umaskini! Ukabila! Mapendeleo! Ford Kenya! Wetangula! UDA! Kasongo! Ebola! Ebola! Wizi! Blali fucking kabisa. Wacha tukaribishe Eugene pia tuongeleshe ama namna gani? Karibu mheshimiwa.
Hebu nione mikono miwili tusalimie Benasianda mulembe. Mulembe swa. Mulembe te. Mulembe mia. Muli moyo. Mwekhwele bakeni. Mwekhwele Kalonzo Musyoka. Mwekhwele Rigathi Gachagua. Mwekhwele JB Muturi. Mwekhwele timu yefwe ya one term. Ano muli one term. One term. One term. Khembonekho one term, one term, one term, one term, one term. Ay, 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 ay. Ay. Benasianda. Ah, ah, ah. Abele bambolele bali bebungoma bebumula bali batutamu bali nene. Khane bamubela usa. Enye muli ba one term. Efwe luno khwenya bandu befwe khubasime. Sikila khwakenile sibala sya Kenya. Mala wakati tumeanza Vihiga matembezi, ziara yetu ya Western siku 3, sisi tumesema twataka tutembelee kaunti zote 5 za hapa Western. Tumeanza hapo Luanda, Vihiga County. Tumeenda hadi Khwisero, Mwirumbi, tumeenda hadi Khayega, tumeenda hadi Malava, tumeenda hadi Mayuge, tumeenda hadi Shikomari kule kwa Cleo Malala. Hiyo eneo lote la Vihiga, Kakamega wamesema wote ni one. Tumeingia leo siku ya pili, tumeanzia kule Shianda, Mumias East, kwa mbunge wa DAP Kenya anaitwa PK Salasya. Wawanga wote wamesema wako one term. Tumetoka Shianda, tumeingia Harambee Kuna gavana wa two term anaitwa Fernandes Barasa, ametutumia wahuni, wameweka taya, wamewasha moto, wamerusha mawe, wametoa mipini, ati twende siaka siaka. Sisi tumeambia Fernandes Barasa, wewe na Ruto wako ninyi ni one one. Na tunaambia magavana wote wa Western Kenya, yeyote aliye na Kasongo anaenda na Kasongo one one. Kwa gavana wetu watano wa Luhya hapa Kenya hii, ni gavana mmoja tu amesimama na Wakenya, amesimama na hii timu ya ukombozi, naye anaitwa George, na huyu ni gavana wetu wa DAP Kenya. Makofi kwa Natembeya jamani. Vile vile hapa Bungoma, vile Kakamega tumekuwa kule, ni mbunge mmoja tu wa DAP Kenya amesimama na Wakenya, amepinga ushuru wa Zakayo, finance bill zote tatu. Alipinga impeachment ya Gachagua, akasema mimi siwezi tumiwa kama kisu ya kumchinja Mkikuyu. Sisi ni Waluhya, ni watu wa Mlembe, ni watu wa amani, hatutaki damu ya mtu. Alikataa pesa ya Ruto, akasimama na Riggy G. Huyo kijana anaitwa PK Salasya, peke yake kule Kakamega. Hapa Bungoma tena, hapa Bumula ni mbunge wa DAP Kenya peke yake, Wanami Wamboka amesimama na sisi. Hapa Bungoma kando na Wamboka ni Kalasinga Majimbo peke yake wamesimama na sisi. Ukienda Kitale ni mbunge wetu wa DAP Kenya wa Cherang'any aliye na kiti cha Masinde Muliro, Patrick Simiyu ndiye amesimama na wananchi kupinga ushuru wa Zakayo. Yeye Simiyu peke yake ndio mbunge Trans Nzoia wa DAP alisimama na Riggy G, akakataa yeye kutumiwa kama kisu ya kuchinja huyu jamaa kutoka Wamunyoro. Na pia tuko na kijana wetu Power anaitwa Caleb Amisi wa Saboti, na Bisau pia walipinga hiyo ushuru. Kule upande wa Vihiga kwa wabunge wote watano ni mbunge mmoja wa DAP Kenya peke yake, Engineer Dick Maungu, National Treasurer, National Organizing Secretary wa chama cha DAP, tena peke yake amepinga ushuru wa Zakayo, amesimama na Wakenya. Kwa maseneta wetu wote watano wa Luhya, I'm very proud and like our governors. Maseneta wetu wote wamesimama nasi, isipokuwa tu huyu wa Bungoma, huyu wenu wa Bungoma, huyu wa Bungoma, huyu peke yake. Hapa tuko na maseneta wanne sasa: Senator Osotsi, Senator Sifuna, Senator Khalwale, Senator Okiya Omtatah. Maseneta wanne wamesimama gangari na sisi kukomboa nchi yetu. Ni seneta mmoja tu wa Bungoma, anaitwa nani? Anaitwa nani? Huyo tu. Sisi tunataka tuwashukuru pia kule Busia ni mbunge Oundo wa Samia peke yake amesimama na wananchi. So leo tukija nyumbani, nimekuja niulize wenzangu ya kwamba waje Bumula wawashukuru, sababu mulitoa mbunge wa nguvu sana hapa. Kesho tuko tunaenda Kabuchai, na kule Kabuchai kwa Kalasinga Majimbo, yeye alikataa kuchinja huyu Riggy G. Kalasinga alikataa mamilioni ya pesa. Yeye ni mbunge wa spika, lakini alikataa mambo ya Weta. Akasema mimi sitaki damu kutoka Wamunyoro kwa mikono yangu. Kesho tunaenda Chwele. Leo tumekuja na Sianda kwa Wamboka. Kesho tunaenda kwa Kalasinga Majimbo kuomba ya kwamba tusimame pamoja na vijana shupavu ambao hamuogopi Kasongo. Hapa Bungoma kutoka Bumula tuko na kijana nataka kuwa gavana na ni shujaa, anaitwa Zakaria Baraza. Haki ya Mungu, huyu mtu ni mwanaume. Wakati Nzoia inaenda, huyu Zakaria Baraza na huyu ndugu yake Martin na Wafula Wamunyinyi na SG wetu Eseli, kama DAP tulienda kotini tukapata orders kusimamisha Nzoia kuuzwa. Ruto akasema mimi nataka Nzoia, wewe Weta Chukua Khang'ati, peleka Mwindi huko, wakapewa pesa. Si Nzoia imeuzwa jamani? So mwisho sitaki niseme mengi sababu nataka wageni wangu waje wasalimu. Wakati tumekuwa tunatoka, tulitaka tutoke Shianda, tuingie Bumala, tuingie Nambale, tupite Buyofu, tuje Nasianda. Lakini Barasa akaleta wahuni kutublock Harambee. Ndio sababu tumechelewa kufika. Huyu Zakaria ameniambia vandu Nasianda valo vile zakava chengo ta mpaka wabone Riggy G. Ni kweli? Bali Nasianda bakhaile sabalota ta mpaka wabone Kalonzo Musyoka, mpaka wabone omundu wa JB Muturi, mpaka wabone omundu wa Tawe wanatembea, mpaka wabone party leader wawe wa DAP bali Wamalwa. E bandu be Nasianda, bandu be Bumula, nakhanywa namela semwibilila. Enyo mwambo omukhasi nalonjokela nemiliandi. Omusiluku ndi abola sende omukhasi ta bali nakodesya omukhasi. Ali sendi nenju ta ng'ali sekhebanga Ruto ta. Natembeya nyabola ali khayukha sekitale khabasa khali khabofu ta. Ruto kaiva nolola enju yewe ifwana State House. Na mimi nasema ya kwamba khakhaba khayukha bunyasi omubukusu kamili obola oli ndambasi ate elongi yatabukhema takheye lakini urebo oli ndio sakabechanga kario. That is the pride we want to see in our people. Hapana kwenda kupigia watu magoti. Kwenye basori banyi ndafunga Zakaria bano bala Ruto mumoni ngawamboka bambola khukusya Nzoia tawe. Sanenya khuloma kamakalisa bandu befwe khuli khulukendo. Babolanga baliko ekhole netibile okhola oriena. Khole netibile okhola oriena. Enye mwaba nende ekhole yenywe bali Wamalwa kijana. Yacha ebusebe yayima omundu bali Mwai Kibaki abundu bali Othaya yama ebweneyo yacha Ebukamba yayima omukhaye bali Ngilu yayima omusori ba Kalonzo Musyoka yamao yacha paka Coast yayima omundu wa Professor Rashid Mzee. Mala bechile bang'ona serikali bali ya nako mukumbuka. Efwe luno luri khwenya bana baliyo mmanye mulinyo munyamwarusia president munyala namwesa munyala khurusia president mpaka khulonde lukele khucha khung'one busale nende bulalo nibwo khuliambukhilakho bali lisaye lyambusya namikalwa luno luri mbole Nasianda busale buli khwambusya bandu befwe basale nibondere silo sino nalonde khulukele Wamalwa nache lukulu nanyola Nyeriyo wa Kibaki kusoreri kunyindafu wa Munyoro bakulanga wa Rigathi Gachagua mufukira khole kazi nako nalonda lukele nole Bukamba nanyola omusori wa Kalonzo namurerengo mufukira khukende naye embu khwanyola JB ewe nocha Nyeri wabira wache abundu bali Meru khale khwaba nende Gitobu Imanyara khwaba nende Kiraitu Murungi luno luri khuno omusori bali Linturi khuno omusori bali Munya benya khukende na mufukira khukende na baba Meru khutsia khung'one serikali nono namufukira muli khole londe lukele khemwimbilekho kumwenya khole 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 ya papa khole ekhole netibile khole olonda lukele khole mwawulakho kumwenya okwo akhwimbekho lundi khole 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 ya papa khole khole netibile khole olonda lukele khole mufukira khulonda lukele lwa khole khukhole na basebe bano khukhole na bakamba bano khukhole na omukisi bali Matiang'i khuwambane ne Natembeya khukhwambane Zakaria Barasa nende Wamboka ne Kalasinga nende mundu bali Salasya nende Sifuna nende Osotsi nende Caleb Amisi. Wangapi wanasema tutembee pamoja pamoja? Sasa nataka niwaletee Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka.
Sifuna atakuja.
hii inakombolewa, na nyinyi mko tayari kukomboa nchi yenu, sababu nchi yenu iko mahali pambaya. Vijana, rais aliyoko anasema vijana wapigwe risasi miguu. Si umesikia hiyo? Aende asiende? Kwa hivyo nikisema Wiper, nipe komboa Kenya. Wiper. Wiper. Wangapi wako tayari hapa jioni kukomboa nchi yao? Alafu nikisema harambee, ni one term. Hapa ni one term. Harambee. Hey, sasa huyu jamaa atapitia wapi? Ikiwa Idimbumbula na sisi tunawaenzi sana. Beg your pardon. Tunawaenzi sana. Juzi sisi kama United Alternative Government hatutaki kujiita opposition. Sisi ni serikali inangojea kuchukua mamlaka tarehe 11 mwezi Agosti mwaka ujao, na nyinyi ndio mtakuwa mstari wa mbele kunyakua huo uongozi wa nchi hii. Kama vile gavana Natembeya amewaambia msiwe na hofu, jamaa ameshindwa tayari na anajua ameshindwa. Leo hii tukiwa Sianda, Mumias East, yeye alikuwa hapo Kakamega na yeye akaona maajabu. Wale watu walikuja Kakamega walibebwa na mabasi ya shule, wanapatiwa 5,000, kila mtu anabeba na ile inaitwa rent a crowd, renting a crowd. Hebu angalia hapa, watu wanasianda wenyewe, hakuna mtu amekupatia ndururu kuja hapa, sio? Kwa sababu wewe mwenyewe unataka kukomboa nchi yako, jipigie makofi. Kwa hivyo, kwa sababu ni usiku na ni usiku, hii ni ishara kwamba Wakenya wamechoka. Sisi tulitoa bajeti ya mwananchi 2 days ago, mpaka Ruto akachanganyikiwa na waziri wake wa fedha analia analia. Sasa tulisema sisi tukichukua mamlaka, na hata kabla ya kuchukua hiyo bajeti yao na hesabu yao ambao wametoa Treasury, tukitumia hiyo tutasema tutateremsha bei ya mafuta. Naona pale Konza Energies imeandikwa, ukiangalia pale ni 232 shillings per liter, sio? Kulingana na bajeti ya mwananchi, sisi tunasema iwe 170 shillings per liter. Hiyo peke yake itahakikisha gharama ya maisha inashuka chini. Hapa nyinyi mnavinyiliwa kama wananchi wengine. Hata kitu na education ma hajui school capitation, ma principal na walimu, hata watoto wamepatwa na shock kwa sababu watoto hawajui kitu inaitwa CBC, wanaenda grade 10, badala ya watoto wawe 1,000 wanakuwa 10,000, watoto wanaanza kuchinjana, inakuwa mental health. Shule zetu karibu zote zimefungwa kwa sababu hakuna msimamo wa upande wa elimu. Mimi nilikuwa waziri wa elimu wakati mmoja, si mnakumbuka? Wakati huo elimu ilikuwa imetia fora. Hata watoto wetu ambao wanaenda vyuo vikuu, Bwana Ruto ameleta msimamo ambao haujulikani. Wanasema funding education, mtu anaenda university amepita, ameambiwa alipe half a million, haijulikani. Hiyo funding program sema Higher Education Loans Board ipatie kila mtoto wa Kenya hii heshima yake ya kwenda chuo kikuu, yule ambaye amefaulu kwenda chuo kikuu na kupatiwa usaidizi na serikali. Bajeti yetu inasema hii kitu inaitwa housing levy tutaiondolea mbali, kwa sababu hiyo ni wizi wa pesa ya umma. Hiyo ni kama mambo ya makateli. Hapa mna housing, mnalipa kila mtu ushuru ati housing levy. Ardhi ni ya serikali, alafu unakuja unaambiwa ukijenga utanunua. Upuzi mtupu. Na alafu kitu inaitwa upande wa madawa, budget ya mwananchi inasema hii kitu inaitwa SHA ni upuzi mtupu. Huku SHA inafanya, huku SHA inafanya, iende siende hiyo.
Kwa hivyo sisi tuko pamoja na wananchi, na hatutalala. Mnajua constituency za Kenya ni 290. Hapa Bumula tuko constituency yenu, na nyinyi ni watu wa maana kwa sababu mmeweka mstari wa mbele kama wakombozi wa nchi hii, kwamba hata usiku hamulali mpaka huyu Kasongo aende nyumbani, aende asiende. Kwa hivyo Wakenya wamechoka na wizi, wamechoka hata Nzoia Sugar yenu hapa wao wenyewe wananunua, alafu hata simiti wamenunua. Kuna rafiki moja kutoka jamii ya Wanga, the most successful businessman kutoka Western Region, alisimamia kiwanda ambacho kinajulikana kama Savannah Cement. Mnakumbuka simenti ya Savannah? Ilikuwa inamilikiwa na mmoja wenu kutoka Western Kenya. Huyo akaenda akashinda kununua Mbaburi Cement. Ruto na timu yake wakamwandama. Mimi nilienda kumtoa jela Muthaiga tukiwa na ndugu yangu huyu, mpaka amekimbia uhamishoni Marekani. Hao ni wale watu ambao tukichukua serikali watarudi watafutie vijana wetu kazi, kwa sababu wana ujuzi tena katika kutoka mkoa wa Western. Kwa hivyo mambo haya yana umuhimu zaidi. Sitaki niongee sana kwa sababu ni usiku. Ningetaka nirudi mchana. Tunataka tuonane na huyu Ruto mondo kwa mondo. Mnakumbuka mimi nilikuwa na Raila miaka 15. Sasa wameanza kulia, wanasema oh, Kalonzo miaka 40. Ndio, miaka 40 hiyo 15 Ruto ametuibia tukiwa na baba. Si namna hiyo? Walikuwa kidhani baba akilala basi wao watatua tu, watawale, watafanya ile anafanya fanya. Hatutalala, hatutalala mpaka Kenya hiwe mahali hata baba alikuwa akitaka hiwe. Si namna hiyo jameni? Kwa hivyo mimi na furaha kufika Bumula, nitakuja mchana. Lakini huyo Ruto tutaonana naye mundu kwa mundu. Si namna hiyo? Aende asiende?
Wa DP anaitwa JB Muturi, amekuwa Attorney General wa Senate.
Bandu ba Bumula mulimalamu. Mulimalamu bosi. Wanajua pwesi. Wajua mimi kila wakati nikisikia niko nitakuja Bungoma. Kwanza ndugu yangu Eugene akiniambia we upande gani, namwambia unajua hapo ndio nyumbani. Kwa sababu pahali nilianzia kazi ya kutumikia umma ni hapa Bungoma hii. Hii Bungoma hii. Wakati huo hii Bumula ilikuwa part of Kanduyi. Si ni kweli? Unaona hata historia bado niko naye. Network iko. Sasa mimi kwa sababu vile mmesikia wenzangu wamezungumza umuhimu wetu, ili kile ambacho tunatafuta ni haki katika nchi yetu. Na hatuwezi kuwa na haki kama ule mtu ambaye anaongoza ni mwizi. Kwa sababu sisi hatumwekelei. Utafiti umefanywa duniani kote. Ikatolewa ni nani marais wote duniani kutakafutwa ni rais gani mfisadi zaidi. Si ufisadi ni wizi? Ule mtu anapora mali ya wananchi. Ati duniani kote the most corrupt president on earth is William Kipchirchir Arap Ruto. Sasa kweli nchi hiyo ripoti inajulikana duniani kote. Alafu ndiye huyo kila siku anashinda akitangatanga hewani ati anasema anaenda kuomba pesa. Anaenda kule anaambia wazungu hapana. Juzi ndio alikuwa akisema kule Finland ati msome ile mnaona vijana wakiandika kwa mtandao. Hata magazeti ya ile mnaona ikiandika Kenya msisome. Hiyo sio, hiyo ni porojo iko kule. Sikizeni mimi, atiamini mimi. Wazungu wakakumbuka, si tuko na report. Ule mfisadi kubwa zaidi sugu duniani kote katika marais wote ndiye huyu tunaangalia hivi. Wakamwangalia wazungu wakasema, he, Hiyo nchi inaisha. Na nikujue ni kweli. Si amerudi? Amerudi mkono mtupu. Si alikuwa anasema anaenda kuombaomba kule? Amekwenda hata gorogoro akupata hakuna kitu. Amerudi empty handed. Kile Ruto anajua wakati ile alitoroka hapa budget ikisomwa ni kwa sababu hakutaka ukweli usemekane akiwa karibu. Na kwa sababu bunge ilikuwa inakimbizana na mambo ya ufisadi ulimefanyika pale Mombasa. Sukari imeletwa kitambo na William Ruto na watu wake. Ikitoka Mombasa na ime expire, inaletwa kwa factory ya pale ile inaitwa Kibos. Alafu wako wanakuja wana pack, wana repackage. Inarudi kuuziwa wananchi. Wakati sukari inatoka ng'ambo, kutoka Mauritius, kutoka Brazil, si wakulima wa kule ndio wanafaidika? Hapa Kenya, hapa hii Western hii, hakuna wakulima wa miwa. Hakuna wakulima wa miwa hapa. Wakati Ruto anakubalisha hiyo maneno ifanyike, yeye kweli ndio sababu wazungu wanauliza, wewe ndio unasema tukuamini. Wewe unaleta sukari, unaumiza wakulima wako, ili hali unataka kuendelea kuongoza. Ndio sababu mnaona tumeungana hivi. Na mimi nitake niwashukuru. Niwashukuru zaidi kwa sababu this is historic. Kwa ati saa hizi bado mko hapa musikize yale ambayo tunasema. Na tunawaambia hivi, nia yetu ni kuhakikisha tunaondoa utawala mbaya. Vile mnasikia George Natembeya, governor rafiki yetu, akisema, ndugu yetu, anasema ufisadi tawe. Ama namna gani? Ati ufisadi tawe, uongozi mbovu tawe. Si ndio? Sasa wale ambao ati wanakuja kusema ati Kasongo ati yule mtu ameappoint ati ndiye anaongoza siasa yake hapa Western ni rafiki yangu Gavana Lusaka. Leo wamerokotwa wote wamepelekwa pale Masinde Muliro University. Ati wanaenda kupewa, naambiwa oh, unajua ile ambayo tuliongea mwaka ule 2022, unajua kumekuwa na shida, unajua wale watu akina JB, akina Rigathi, akina Eugene, kule Trans Nzoia nasikia vile gavana Natembeya hanipatii nafasi ya kufanya, tuweke mkataba mpya. Jameni, sio yote teme tawe. Harambee! Ni one hapa. Kwa hivyo Kasongo hana pali ya kupitia hapa. Harambee! Asanteni sana ndugu zangu.
Sasa wa mwisho huyu amekuwa naibu wa William Ruto. Yule ameongea amekuwa Attorney General wa William Ruto. Mimi na Kalonzo sisi hapa.
Haya, Nasianda oye! Bumula oye! Watu ya Nasianda mjambo? Mumetugojea mpaka usiku.
Haki ya Mungu natolea nyinyi kofia. Mimi sijaona mapenzi kama haya. Tofauti ya mkutano yetu na ya Kasongo. Ya Kasongo analipa watu ndio wamusikize. Wakishalipwa wakiondoka wanasema one time. Mikutano yetu hatulipi mtu. Nyinyi kuna pesa mumelipwa na mtu? Si mumekuja hapa kutusikiza? Kwa sababu mnatupenda, mnatuamini. Watu ya Nasianda, nimefika hapa jana kuja kutembelea cousins wangu. Hi cousins. Hi kuzo. Hi cousins. Makazini wapendane wasipendane? Makazini watembeleane wasitembeleane? Makazini watafute serikali pamoja wasitafute? Makazini wafukuze Kasongo pamoja wasifukuze? Basi si mnajua chama yangu inaitwaje? Si ni DCP? Kazi yake si ni ya kusikiza ground? Si mimi nisikize ground? Nikisikiza ground iko makosa? Hapa Nasianda, Bumula, munasemaje? Ati munasemaje? Nasianda munasemaje? Bumula munasemaje? Hapa ni one time. Haya, wacha nione. Harambee! Wewe Ruto, wewe. Wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya Singapore, wewe mtu ya kutenga, wewe mwizi wa Nzoia Sugar. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Bas, mimi watu ya Bungoma naona mumeamua. Huyu Kasongo ametusumbua, ameharibu Kenya, ameua watoto, amefanya madhambi yote. Nani ameiba Nzoia Sugar? Nani aliua Gen Z? Nani alisema vijana wapigwe risasi mguu? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu matibabu? Nani anagawanya Waluhya? Nani amedanganya watu ya magharibi? Kasongo aende asiende? Huyu Kasongo sisi pale kwetu mlimani ndio tulimsaidia, na ile shida yote imepatikana Kenya. Mimi Riggy G, makosa ni yangu, nataka munisamehe, naomba msamaha kwa watu ya magharibi na watu ya Kenya. Nyinyi mlikataa Kasongo, Wajaluo wakakataa Kasongo, Wamasai wakakataa Kasongo, watu ya pwani wakakataa Kasongo, Ukambani wakakataa Kasongo. Mimi na watu yangu ya mlima tulikuwa tumeambiwa na Uhuru Kenyatta, hii mtu ni mwizi, muachane na yeye. Tukakuwa kichwa ngumu, tukasema wacha tujaribu hii mtu kwa sababu ako na Biblia. Akatuambia ameokoka, tukamwamini. Kumbe alikuwa ni chui amevaa ngozi ya nini? Sasa sisi tukasikiza, tukamwamini watu yake ya Rift Valley na sisi kura ikatosha, tukaweka Kenya kwa shida. Mimi kwa niaba ya watu yangu ya Mlima Kenya, nikiwa hapa magharibi na kwa Wakenya wote, tunaomba msamaha kwa sababu tuliweka Kenya kwa shida bila kujua. Na Uhuru Kenyatta alikuwa ametuambia hii mtu ni mwizi, atapora Kenya, ataua watu, ni mnyama, roho yake ni chafu. Hatukusikia. Lakini kwetu tunasema kufanya makosa si mbaya, makosa ni kurudia. Na kwetu wanasema ukiweka watu kwa shimo ni kazi yako kuwatoa. Sisi tuliweka Kenya kwa shimo, tutachangia kiasi kikubwa kuwatoa Kenya kwa shimo. Vile mimi niliunganisha watu yangu milioni 4 kusaidia Kasongo akuwe rais, saa hii nimesanya watu milioni 7 kufukuza yeye aende nyumbani. Tutaungana mkono. Nyinyi si mko tayari? Kwani nyinyi mlijua hii Kasongo ni mbaya? Mlijua? Lakini nyinyi si wazuri. Kwa nini hamkuniambia? Mimi am your cousin. Kwa sababu hamkutuambia. Nyinyi mlijua hii mtu ni mbaya, ni jirani yenu hapa.
Si ni jirani yenu? Kwa sababu nyinyi mlikataa kumpa kura. Kumbe mlikuwa na habari mtu ni mbaya. Lakini sasa tumeshikana na kila mtu katika Pwani, katika Ukambani, katika Nairobi, kule Kisii, kule kwa Masai. Sasa mimi nimeona hapa pia mumeamua. Kasongo ni one, Kasongo ni one, aende nyumbani asiende? Mimi nimekuja hapa kwa sababu I'm a member of your family. Na mtu ukiona mtu ya familia anaweza potea, ukose kumwambia ni makosa. Mimi nimekuja magharibi kuambia nyinyi my cousin, hii Ruto mimi ndio nilikuwa nakaa na yeye. Na hii mtu si mtu mzuri, na ni muongo, na ni mwizi, na amepangia nyinyi mambo mabaya. Mimi nimekuja kuambia nyinyi, akipanga siasa ya magharibi nilikuwa hapo. Alikuwa na Musalia na Wetangula, na mimi nikaketi hapa. Akasema nataka tuandike mkataba, mnipigie kura, tuweke mambo yenu ndani na ya Waluhya. Mkataba ikaandikwa, nilikuwa hapo. Jambo la kwanza, Wetangula akasema weka mambo yangu ndani kwa hii mkataba. Akasemekana atakuwa speaker, ikawekwa hapo ndani. Musalia akasema weka mambo yangu, ikawekwa hapo, atakuwa prime cabinet secretary. Akasema vile sasa nimeweka mambo yenu, wacha tuweke ya wananchi. Wakaweka kwa hiyo mkataba ya kwamba atakamilisha miradi yote ilikuwa imekwama ndani ya miaka 5. Amekamilisha? Ni muongo si muongo? Pointi ya pili ikaandikwa hapo ya kwamba atajenga barabara ya rami mpya kilomita 1000. Kuna hata kilomita 1 imejengwa? Ni muongo si muongo? Namba ya tatu ikaandikwa hapo, ataweka pesa Mumias na Nzoia inunuliwe equipment mpya, alipe wafanyikazi, alipe wakulima, ndio Nzoia iendelee. Hiyo haikufanyika, akashikana na Wetangula na Wahindi akanunua Nzoia. Tunapoongea leo, Nzoia si ya Muhindi, ni ya William Ruto. Ile jasho yenu yote ya miwa mwenye kukula ni William, na mimi nilikuweko. Wetangula akawekewa pesa yako hapa ndani. Lusaka ile mtu ya Wilbaro akawekewa pesa yake ndani. Hawa ndio wameuza watu ya Bungoma. Huyu Wetangula anajifanya anapenda Wabukusu. Wewe Wetangula, Wabukusu wamekuheshimu miaka mingi, wamekufanya umekuwa kiongozi. Kwa nini ulishikana na William Ruto kuuza Nzoia? Kwa nini umeumiza watu ya Bukusu? Sasa tunapoongea pale Kakamega, Musalia wako hapo, wako hapo na Musalia wanatengeneza mkataba ingine ya Western Kenya. Wetangula ati atakuwa president 2032. Unasikia? Ati Musalia atakuwa deputy president 2027. Wewe Kasongo, tunakuambia kabla uandike mkataba ingine, timiza kwanza ile mkataba ya kwanza. Jenga barabara kilomita 1000 hapa. Wewe Kasongo, rudisha Nzoia kwa watu ya Bungoma. Wewe huwezi danganya hao watu Riggy G akiweko. Mimi kazi yangu, my cousins, nikiona pahali mtachengwa na Kasongo, lazima nikimbie nikuje niambie nyinyi. Mungetaka nikuwe nikija? Mimi nikinusanusa, nikisikia anapangia makazi ni wangu, ninakimbia hapa ninatangazia nyinyi. Kwa sababu hii Kasongo hapana mchezo. Hii ni mtu ya kuitwa mchana na usiku. Na ndio saa hii tunawinda yeye usiku. Tumeshinda mchana tukilima yeye. Lakini vita ya Kasongo hawezi isha mchana. Inatakana mchana na usiku. Si apangiwe asipangiwe? Ahangaishwe asihangaishwe? Ya mwisho, huyu Kasongo nimemsukuma pale mlimani, analia kama panya imeshikwa na mtego. Ameenda kutafuta mtu anaitwa Soprano amsaidie. Na ile.